Mfalme. Ama kweli huyo alikuwa mfalme. Bwana tusaidie sana. Wale waliokuwa wanafanyaje? Sasa waliokuwa wanamsulubisha Yesu akawatazama, akawatazama, kainua macho, Baba, Baba, hawa watu wasamehe, hawajui walitendalo. Na sisi tuwe na nia ile. Sihesabu walinitukana mangapi, walinifanyia mangapi, hawajui watendalo. Bwana tusaidie wapenzi. Kuki, kuki, mkuki. Yohana 19:34, hatutasoma, tulisoma jana. Yohana 19:34. Kwa nini alichomwa mkuki? Ubavu ule Adamu alioushtaki kwa Mungu kwamba ni yule mwanamke uliyenipa. Kwa nini alichomwa ubavu wa kushoto? Ubavuni, ubavu wa kushoto ndimo Mungu alimochomoa ule ubavu akaufanya mwanamke akauleta kwa Adamu. Kwa hiyo Adamu alipokuwa anamshtaki mke wake kwa Mungu, aliona kama vile anatafuta utetezi ama kujitetea, lakini kumbe alikuwa anaushitaki ubavu wake yeye mwenyewe. Bwana tusaidie sana. Yesu alifanyeje? Alijitoa, alichukua zile lawama za Adamu kwa mkewe, akazichukua zote, akazigongomelea kwenye ubavu wake wa kushoto. Ubavu wake wa kushoto akaliruhusu limauti. Unaona hapa, unaona hapa, patiliza hapa. Watu waliona kama vile askari anaendeleza tu yale makunyonga, Yesu aendelee kunyongwa mpaka kufa, lakini kumbe mauti Yesu alikuwa ameonyesha hapa hapa, Adamu ubavu huu aliushitaki, limauti liliuendea ule ubavu wa Yesu, likijua ubavu huu ndio Adamu aliyoushitaki kwa nani? Kwa Mungu. Mauti ilielewa hilo. Bwana tusaidie sana. Wa baba zangu, msimwache Yesu kabisa kisa mke amekukorofisha. Utakuwa unajiondoa kwa wanufaika wa alama za mauti ya Yesu, unajisajili kabisa ubavu wako kwa vile vitendea kazi ambavyo tumesoma, ambao funza wao hawafanyi nini? Hawafi na moto hauzimiki. Yaani hata kama mke amechoka kukuheshimu. Bwana tusaidie sana. Mimi nilimtangulia mke kuokoka, nilimtangulia. Alafu yule mama adui akaona akinitumia anaweza kaninasa. Lakini adui kila njia alizotumia yule mama ili mimi ninaswe, alijikuta ananasa yeye mwenyewe. Ndugu zangu, niliwaambia hivi, makwazo hayana budi kuja, lakini makwazo yana makwazo yake. Adui akimtuma jirani yako, awe mke wako au mume wako, akuletee makwazo yakaja, ukayaona, we makwazo, unataka nijikwae kwa namna hii? Jikwae mwenyewe, mi simo. Yule aliyeleta makwazo, wewe wao tu mwambie Yesu anakupenda, hakuna mzuri duniani kama wewe. Yale makwazo yanafanyaje? Yanajikwaa yenyewe. Bwana tusaidie sana. Adui anatuma furushi, kifurushi, anajaza kifurushi cha chuki, kifurushi cha chuki. Anaona hivi yule mtu nani anaweza kafikisha kifurushi cha chuki kwa yule mtu wake wa karibu yule pale. Anachukua kifurushi cha chuki, anamjaza, anamjaza, anamjaza. Anakuletea kifurushi cha chuki. Nenda kamfanyie hivi, kamfanyie hivi, kamfanyie hivi. Atachukia tu. Wewe unakisoma kifurushi cha chuki. Mpendwa, adui amekutuma kifurushi cha chuki. Unamjadili tu moyoni. Huna haja ya kumwambia. Karibu sana, karibu sana rafiki, fanya ulilolijia. Karibu sana. Adui amekutuma kifurushi cha chuki, nikuchukie. Huna haja ya kumwambia. Wewe unasoma mazingira, si ndivyo wapenzi? Unapojua kwamba adui amemtuma akuletee kifurushi cha chuki, unamuwao na kupenda sana. Duniani hakuna mtu unayempenda kama wewe. Kile kifurushi cha chuki kinajichukia chenyewe.
Bwana tusaidie sana. Ndugu zangu, tulipo hapa sina haja nafikiri ya kusema hakuna watu wote ambao tunawachukia tukiwaona hatuna amani nao. Mniruhusu wapenzi, sina haja ya kuuliza hilo swali. Tulikotoka ni mbali, ambapo tumefika bila shaka ni pazuri. Kuna anayefaa kuulizwa hilo swali kweli? Bwana tusaidie sana. Lakini kwa kuwa ni wajibu kule kote, wale tunaoshinda nao, tunaokaa nao chumba kimoja, wale ambao tumepanga nyumba moja, wale ambao tumepanga mtaa mmoja, hata kama walitufanyia moja mbili tatu, lakini simeshatoa tangazo kwamba tuwafungulie waondoke, wasiendelee kuwa wafungwa. Sina haja ya kuuliza hilo swali. Kwa hiyo ukiwaweka tena, Bwana tusaidie sana. Ambao funza wao sasa hawafanyi nini? Hawafi. Ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu. Wiki mbili zilizopita nilikuwa kanisani kwa Kinyamugala, kama mnamfahamu. Kama mnamfahamu. Kama mfahamu mtamuuliza yule pale. Niliwaambia hivi, ndugu zangu, ninyi ni ndugu kabisa wa damu, tena ya thamani. Ndugu zangu wa mwili tumechangia damu isiyo na thamani. Ila nyie tumechangia damu ya thamani kuliko ndugu wa mwili kabisa. Hiyo lugha mnaweza mkaielewa. Kwa hiyo na ninyi nathubutu kuambia ndugu zangu, ninyi ni ndugu wa damu kabisa. Chonde wapenzi. Chonde. Hivi wale funza ambao wanaingia kwenye mizoga, ukiliona linahama kwenye mzoga, linakuja, linakuja, linasema nakuja kwako, nakuja kwako, linatambaa, linatambaa. Funza wale wanaoharibu miili yetu si hawazungumzi, lakini wale funza wa ziwa la moto wanaongea. Linatokea kule linazungumza, mimi naenda kwa fulani. Likipita kwa mtu ambaye halijatumwa, haka sina shida na wewe, mimi naenda kwa fulani. Na yeye anafunza ambao wametumwa kwake, mimi naenda, unasikia linakutaja, linakuja. Vifunza vitano vinakutaja, mimi naenda kwa fulani. Miguu yake ilikuwa akitembea tu anarudi ameharibu. Naenda kwenye naenda, mnanisikia vizuri wapenzi? Utajisikia vizuri vibaya? Bwana tusaidie sana. Pasaka 2000 na ngapi wapenzi? Alichoma mkuki ubavuni. Kufanana naye tunapaswa tufanyeje? Kufanana naye tunapaswa tumtambue adui anayetuijia kupitia mke, kupitia mme, kupitia watoto, kupitia wanandugu. Tumtambue. Biblia inasema msikose kutambua hila za adui. Ukikosa kuzitambua hizo hila za adui, utafarakana na watu. Japo utaita ni kwa sababu zisizozuilika. Ndugu yangu kabisa jamani wa kuzaliwa, ndugu yangu kabisa ndiye anifanyie haya. Jirani wa karibu, mme wangu kabisa, mke wangu kabisa, alitumwa kifurushi cha makwazo. Hebu mwambie Roho Mtakatifu akupe neema. Makwazo, hiki kifurushi cha makwazo kilicho ambacho adui amekituma yajikwae yenyewe. Yakisha jikwaa hayatarudi tena. Mnanisikia vizuri wapenzi? Bwana tusaidie sana. Hicho kipengele cha 7. Kipengele cha 8 tumebakiza robo saa. Alivikwa taji ya miiba. Tumebakiza robo saa, alivikwa taji ya miiba. Hiyo tuliizungumzia. Tulisoma katika Mathayo 27:29, tulisoma hapo. Mathayo 27:29 tulisoma hapo kwamba alivikwa taji ya miiba na ule mwanzi wakapiga piga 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 pale ambapo ile mikono haikutosheleza miiba kuchoma mpaka kwenye lile fuvu. Piga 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 piga. Kila mwiba ulipochoma kuna kaumeme kalienda kwenye ubongo, cha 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 cha. Mnanisikia vizuri wapenzi? Yesu kwa nini? Ilikuwa ni adhabu ya akili yetu ambayo ilianza kuwaza mabaya kuanzia bustanini. Yesu alifanyeje? Alichukua adhabu ya ile akili yetu yote akaikusanya, akaiweka kwenye nini? Kwenye akili yake, ili mauti itakapopatiliza hiyo akili yake, yale mabaya yote tuliyowaza kwa akili zetu Yawe yamehukumiwa msalabani. Mnanisikia vizuri? Kwa hiyo kwa kuvikwa Yesu taji ya miiba tumepona kuwaza mabaya, ila tumepona funza wao. Maana wale wote watakaoingia kwenye ziwa la moto, kisa walikuwa na mawazo mabaya, walifunza wataingia kwenye miguu, wengine hapa, wengine mguu huu, wanapita humo ndani, wakifika hapa wanasalimiana, habari za safari nzuri, mnaenda wapi? Kwenye ubongo, na sisi huko huko. Maana huo ubongo ulikuwa unawaza mabaya. Twende twende, wanachangia njia, unasikia wanapanda. Ukipiga kelele tu wanakwambia halali yako, kulia kwako ndio furaha yetu. Bwana tusaidie sana. Ndugu zangu, hili limauti lina siri kuanzia za kimwili mpaka za kiroho. Siri zake katika habari za kimwili, linapomchukua ndugu yetu wa karibu, linatamani tuomboleze sana sana sana, ili ile huzuni ituwahishe. Mnanisikia vizuri? Ndio maana wale ambao wanaguswa na msiba sana sana sana, ishara ya kwanza wanafanya maigizo ya kufa pale pale. Oh, amefanyeje? Sijui BP, sijui nini, kadhalika, sijui nini. Kumbe anafanya na mazoezi pale pale hapo. Mnanisikia vizuri wapenzi? Mimi huwa nawaambia kanisani hivi, maadamu tu Yesu aliniambia nikimaliza 1 2 3 atakuja nichukue. Na waomba kabisa kwa jina la Yesu, hata kama haviingii kichwani, siku mtasikia nimemaliza safari salama, mfanye sherehe pamoja na mimi. Mwenye kuku achinje, mwenye soda anywe, anayependa sijui wali wa rangi gani asherehekee na mimi. Na nyie hamkubali. Kwani kutokukubali kwenu kunanizuia mimi? Bwana tusaidie sana. Wale wanaofanya mapokezi hivi, sisi tuliwazungumza hata temu hii, hatukupitia hata kidogo, tulipaswa tu tumeshapitia. Kuna wale wanaofanya shangwe. Biblia inasema kuna shangwe kubwa mbinguni, mwenye dhambi mmoja akifanyeje? Akitubu. Wanafanya shangwe, wanapiga vigelegele, mbingu zinachangamka. Lakini pia hawa wanaopiga vigelegele, kuna mapokezi, kuna shangwe za mapokezi wanayofanya mcha Mungu akimaliza safari duniani salama. Anapotoka tu kwenye mwili anasikia shangwe na vigelegele huko, halafu anamuona mwenyeji, hongera, hongera, nampa mkono wa hongera, sikiliza kule, sikiliza kule. Unasikia sauti za vinanda, mapokezi, shangwe, wanacheza, karibu, karibu, karibu. Huku duniani wamekazana kwa jina la Yesu, roho ya mauti, roho ya mauti. Tungekuwa tunasikiliza zile rejea tu, lingetuambia ninyi hamjui mnacho. Halafu mimi niliyetoka kwenye mwili ninawaona wenyeji wangu karibu karibu na mwenyeji ambaye amekuja kunikaribisha. Halafu nawaona wale wanaomboleza kwa jina la Yesu, roho ya mauti. Natamani kuambia nyamaza, nyamaza, hamjui mnalolifanya, hamnitakii mema. Halafu naona ni kama vile watabatilisha, najiondokea haraka, bakini na mambo yenu. Ndio maana Yesu alisema msinililie mimi, bali jililieni ninyi mliofanyeje, mliobaki kwenye makwazo. Bwana tusaidie sana. Mnanisikia vizuri ndugu zangu? Ndugu zangu, naongea kabisa nikijua ninyi ni ndugu zangu wa damu, tena damu ya thamani kuliko damu ya ndugu zangu wale wa kimwili kabisa. Wale tumechangia damu ambayo kaburi tu, kaburi.